Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu ambao mnasikiliza klipu hii leo, wallahi nina furaha kubwa ya kusema nanyi katika jambo muhimu sana linalofungamana na maisha yetu ya kijamii kwa ujumla. ABALQAASIM Online TV kama kawaida inakuletea tukio kubwa kabisa la kuwaenzi na kuwajali ndugu zetu mayatima, watoto wetu, wadogo zetu ambao baba zao na wazazi wao wameondoka katika dunia hii wakiwa wamewaacha mayatima. Kila aliyemwacha yatima hakutarajia kwamba siku moja ataondoka atamwacha mtoto wake kuwa ni yatima, bali ilibidi afanye hivyo kwa sababu safari na siku yake imefika. Na sisi tunao watoto, pengine tunaweza tukaondoka nasi tukawaacha watoto wakiwa mayatima. Mwenyezi Mungu atunusurishe kuondoka, tukiondoka Mwenyezi Mungu atunusuru kuondoka tukawaacha mayatima, lakini tukiondoka basi Allah tuondoe katika husnul khatima tu tumepata mwisho mwema insha Allah. Ndugu zanguni, kuna tukio zito kubwa ambalo nataka kulizungumza. Kabla sijalizungumza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa amma yatima fala takhar, mayatima usiwachukie, mayatima usiwanyanyapae, mayatima usiwanyanyase. Anayenyanyasa yatima ni mtu ambaye anafanya ugomvi na Mwenyezi Mungu. Unapomhudumia yatima ukamsaidia, pale Mwenyezi Mungu naye anakusaidia. Unapomnyanyasa yatima, Allah arshi yake inatikisika. Anawaambia malaika, sitoinyamazisha arshi mpaka mumlaani anayemchokoza na kumdhalilisha yatima. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka msikitini kuswali swala ya Idi au anakwenda msikitini kuswali swala ya Idi. Ni kisa maarufu sana. Wakati anakwenda au anatoka, alikutana na mmoja katika watoto ambao walikuwa wanacheza na wenzake. Mtume aliwatazama wale watoto, walikuwa kama watatu hivi. Wawili walikuwa wamevaa vizuri sana, wamependeza, wanavutia mashallah. Lakini mmoja alikuwa amekaa kwa huzuni, kavaa nguo mbaya chafuchafu zilizokuwa hazifanani na siku ya Idi. Mtume akawasogelea wale watoto, akamvuta ule mtoto mmoja ambaye kamkuta pembeni amekaa hana furaha, akamuuliza, malaka ya bunayya, una nini he mwanangu? Alaisa al-Eid al-yawm, leo sio siku ya Idi? Mbona uko hivyo, hujafurahi kama wenzako? Yule mtoto akamtazama Mtume bila ya kujua kama huyu ni Mtume Muhammad, akaambia, da'ani ya rajul, ayuha rajul, niache, achana na mimi, usiniulize kitu, kaa mbali na mimi. Akashangazwa sana na majibu yale Mtume Muhammad. Yeye ni mtume, anajibiwa majibu yale na mtoto mdogo kama huyu. Mtume akahisi hapa kuna tatizo. Akamwambia, kwa nini hutaki mimi niongee na wewe na kuuliza una shida gani? Yule mtoto akamwambia, unataka nikwambie shida nilionayo? Mtume akasema, niambie. Mtoto akamwambia, mimi nilikuwa na baba, baba yangu mzazi amefariki. Siku kama ya leo ya Idi, baba yangu alikuwa ananijali kwa nguo nzuri, baba yangu alikuwa ananijali kwa chakula kizuri, baba yangu alikuwa ananipa furaha kama wanavyopata furaha watoto hawa wengine. Sasa leo naona wenzangu wamefurahia siku ya Idi na mimi nimemkumbuka baba yangu. Kinachonitia huzuni zaidi, baba yangu amekufa katika vita vya jihad. Moja katika vita ambavyo alikwenda kupigana na Mtume Muhammad, alishiriki kwenye vita hivyo. Baba yangu alikufa. Kinachonishangaza, Mtume hanijali mimi, wala masahaba hawanijali mimi, hakuna aliyenishughulikia, napata shida. Kinachoniuma zaidi, mama yangu mzazi aliolewa na mwanamume mwingine baada ya babangu kufa. Yule mwanaume kumbe alikuwa anafuata mali tu kwa mama yangu, mali zilizoachwa na baba yangu. Fa akala mali wa akhadha dari. Mtoto anasema yule mwanaume akachukua mali zangu akala kwa ubadhilifu, akachukua mali nilizoachiwa na babangu akazitumia kwa ubadhilifu, kisha akamuacha na mama yangu na yeye akakimbia. Hali unaniona nayo mimi ngumu, mama yangu ipo katika hali kama hiyo hiyo, tunapata shida, ndiyo maana niko hapa najisikia unyonge. Mtume Muhammad sijui yuko wapi, kwa nini hanioni? Ya salam, ya Allah. Mtume mwenyewe ndo alikuwa anaambiwa hayo maneno. Yule mtoto anasema aliyekuwa hajui kama anayeongea naye ni mtume. Ndio maana da'ni ya Rasulullah, da'ni ya ayuha rajul. Ndio maana alimwambia achana na mimi ewe mtu, kwa sababu alikuwa hamjui ni nani. Mtume maneno yale yakamuumiza.
Mtume maneno yale yakaingia mpaka katika moyo wake. Hakuumizwa na yale maneno, aliumizwa zaidi na hali ya huyu mtoto kwamba ni yatima. Kumbe kuna mayatima wanapata tabu. Kuna faida gani ya mimi kuwa kiongozi? Mtume anajiuliza, kuna faida gani ya uwepo wangu kama kuna mayatima wanapata tabu? Mtume jambo hili likamuuma, akamuuliza mtoto, ala tarda an akuna laka aban? Akamwambia, je, we mtoto hutoridhia mimi niwe baba yako? Wa Aishata umman, na Aisha awe mama yako, wal Fatimata ukhtan, na Fatima awe dada yako, wal Hasan wal Husaini ikhwata, na Hasan na Husaini wawe ni ndugu zako. Hutoridhika nikikupa nafasi hiyo? We mtoto hapa ndo akaanza kupambaukiwa, la, ikiwa yeye anasema we baba yangu, alafu Aisha we mama yangu, alafu Fatima we dada yangu, Hasan na Hussein we ndugu zangu, bila shaka huyu atakuwa ndio mtume mwenyewe. Yule mtoto pale sasa ndo akastuka, akajua kumbe yuko na mtume. Akaambia, akaifa la ya Rasulullah, kwa nini nisiridhike? Nimeridhika ya Rasulullah, niko tayari kwa hivyo. Pale pale mtume akamchukua akaenda naye nyumbani kwake, fa akramahu, akamkirimu yule mtoto, wa albasahu, akamvisha nguo, wa at'amahu, akampa chakula kizuri. Mtume akampa kila mapenzi, akawa kila mara anambeba, anambusu, anamchumu. Mtume anaona kwenye nyumba yake sasa amerudisha furaha ya huyu yatima. Mtume akawa anambeba, anamchumu, anambusu kila wakati. Akaambia yule mtoto, nenda kacheze, lakini kuanzia sasa hii nyumba ndiyo nyumba yako, mimi ndiyo baba yako. Mtoto akavalishwa nguo nzuri, akatoka pale nje anakwenda kucheza na watoto wenzake. Alipofika nje, wale watoto waliokuwa wanacheza nao wakamwona amebadilika. Kwanza amerudi na nuru. Kama tunavyojua mtume akikukamata wewe, make nuru tu inakuwakia. Hata kisa kilichotokea cha Abi Qatada walipokuwa katika vita fulani, Abi Qatada alipigwa mkuki fulani na makafiri, ikawa jicho lake limetoka nje linakaribia kudondoka. Abi Qatada amelishika jicho kwa kiganja cha mkono, anasogea anakwenda kumwambia Abubakar, ya Abubakar, makafiri wamenipiga, wamenitoa jicho langu, tafadhali naomba unifanyie chochote katika huduma ya kwanza. Abubakar akamwambia tulikate jicho tuliweke pembeni. Akasema kukatwa haiwezekani. Akaondoka Abi Qatada akaenda kwa Umar, akamwambia ya Sayyidi, nimetoka jicho langu, makafiri wamenifanyia hivi, naomba unifanyie mpango. Umar akamwambia tulikate jicho. Akatoka akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tazama hawa makafiri walivyonifanya kwenye viwanja vya vita. Mtume alichukua kidole chake gumba akaligusa lile jicho la Abi Qatada akalirudisha sehemu ile lililokuweko. Abi Qatada anasema Mtume aliporudisha jicho langu, basi ili jicho ambalo limeguswa na Mtume likawa linaona mbali zaidi kuliko ile lingine. Maanake hili likawa mwangaza wake ni hafifu, lakini aliloligusa Mtume akawa ameliingizia nuru na ala nur. Abi Qatada akarudi kwa Mtume akaambia Rasulullah, umeshanitengenezea ajali, sasa utatengeneza ajali. Kwa nini? Anamwambia jicho uliloligusa kwa kidole chako limekuwa linaona mbali kuliko lingine, kwa sasa naona vice versa, ili huku ni mbali zaidi, hii naona kidogo. Mtume akamwambia kwa hiyo sasa nikusaidie nini? Abi Qatada akasema naomba ulitoe na ili jicho lingine ambalo hujaligusa na lenyewe ulitoe, alafu uliguse ulirudishe ili liweze kuona sawa sawa na ili lingine. Mtume akamwambia hapana, Abi Qatada, usifanye mchezo huo. Sasa Mtume alikuwa akimgusa mtu anakupa nuru, anakuachia nuru katika mwili wako. Sasa yule kijana aliguswa na Mtume, alipotoka nje ana nuru. Vijana wenzake wakamshangaa, mbona umebadilika sana, umependeza? Akawaambia nikupeni siri ya mafanikio yangu. Wakamwambia tupe. Akasema nilikuwa sina baba wa kueleweka, baba yangu amekufa, lakini sasa nimegundua, nimejikuta baba yangu amekuwa ni Mtume Muhammad. Nilikuwa sina mama wa maana, lakini sasa mama yangu ni Aisha. Mimi sina dada wa maana, lakini dada yangu sasa ni Fatima. Sina ndugu wa maana, ndugu zangu ni Hassan na Husaini. Mtume Muhammad amenikirimu, amenipa nafasi kubwa, ndio maana mnaniona hivi. Wale watoto wakasikia ghaira, wakapata wivu wale wenzake, wakasema wallahi na sisi tunatamani lao baba zetu wangekufa katika vita, pengine na sisi tungepata sharafu kama hii. Ndugu zanguni, watoto hawa mayatima wasijione kuwa hawana baba, baba zao ni sisi. Wasijione kuwa hawana mama, mama zao ni nyinyi wanawake wa Kiislamu. Wasijione kuwa hawana ndugu, ndugu zao ni sisi. Wasijione kuwa hawana familia, familia yao ni hii. Moja katika familia yao ni familia ya ABALQAASIM Online TV. Ikiwa sisi ni wanafamilia hapa katika YouTube, ikiwa sisi ni wanafamilia katika grupu letu la ABALQAASIM Online TV, basi tuweni hawa watoto ni wanafamilia yetu kwa kuwasaidia. Tunaomba sadaka yako, Tumejitolea sisi, pengine wewe usingekwenda. Angalia fadhila ya kumhudumia yatima. Mtume anasema ana wakafilul yatimi kahaiataini, mimi na mwenye kumlea yatima ni kama vidole viwili. Akaambatanisha vidole vyake viwili cha shahada na hichi kikubwa, kwamba tuko pamoja kama vile vidole viwili hivi. Sasa na Mwenyezi Mungu akasema araaita alladhi yukadhibu bidin, je, unamuona yule anayepinga siku ya kiyama? Yani kuna watu wanaonekana wao wanasema kiyama hakuna. Ni watu gani? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye kwamba anamnyanyasa yatima, ni yule ambaye kwamba hamlei na kumsikiliza yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, tena mtu huyo wala haimizi kuwalisha maskini. Sikwambii kwamba yeye anawalisha maskini, kule kutokuhimiza kuwalisha maskini pia ni tatizo. ABALQAASIM Online TV pamoja na crew nzima, akiwepo Ustadhi Abdul Qadir Jailani, akiwepo Ustadhi Muhammad Mtandila maarufu Muhammad Ali, hawa wote tumeandaa tukio maalum la kwenda kuwasaidia mayatima. Ni kesho ndugu yangu, mwezi 17, mwezi 17 Ramadhani, siku ya Alhamisi, saa 2 asubuhi tukutane pale Maji Matitu Mbagala, katika kituo cha watoto yatima. Tunakwenda kuwapa misaada. Misaada tunawapa ni nguo, tunaenda kuwanunulia nguo za sikukuu pamoja na chakula cha kuweza kupata futari angalau hizi siku mbili tatu. Na mwezi 29 inshallah Ramadhani pia tutakuwa na zoezi la kugawa zakatul fitri kwa wazee wasiojiweza. Tutakwenda vijijini na mtaona hapa hapa katika chaneli yetu. Haya yote yanafanywa kwa sadaka zenu. Wallahi kuna watu wametoa shilingi 10,000, kuna watu wametoa shilingi 300,000, wallahi kuna watu wametoa 200,000, kuna watu wametoa pesa nyingi. Mtu anasema kwa tukio hili najipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Allah anasema wakikuuliza kuhusu mimi, mimi niko mahala nafanya kazi ya kuwajibu wanaponiomba, lakini kwanza wanijibu mimi. Kumjibu Mungu ni vipi? Kuwashughulikia mayatima, kuwashughulikia wajane, kuwashughulikia wasiojiweza masakini, kuwashughulikia mafukara, kuwashughulikia bunisabil, kuwashughulikia mujahidina, kuwashughulikia hawa watu. Ukiwashughulikia basi ndio umejipendekeza kwa Allah na Allah atafanya la kwako. Lakini huu ni utangulizi tu. Siku ya Shawwali, mwezi Shawwali, tutakuwa na dua sasa ya wikaya. Haya tunayoyafanya sasa, wewe ambao hujatoa sadaka yako, toa mapema ili tukajipendekeze kwa mayatima, lakini toa mapema tukajipendekeze kwa watu wasiojiweza, halafu toa mapema tukanunue wanyama tutakaomwaga damu zao siku hiyo. Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Falsafa ya hii Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi sana. Allah alikuwa anamwambia Mtume Muhammad, lakini kaliondosha jina la mtume kaweka kafu ya harfu al-khitabi, akimaanisha mimi na wewe pia tunaambiwa. Allah anasema niko tayari kuwapa kheri nyingi sana, lakini faswali lirabbika, swalini sana kwa Mola wenu, kwa ajili ya Mola wenu, wanhar, na mchinje. Ukichinja unapata faida gani? Inna shani'aka huwal abtar, wanaokubugudhi, wanaokuudhi, wanaokudharau, wanaokuroga, wanaokusumbua, wanaokuwekea fitna kazini, wanaokuwekea fitna kwenye biashara zako, wanakuwekea fitna kwenye ndoa yako, wanakuwekea fitna kwa familia yako, wanakuwekea fitna mtaani kwako, wal abtar. Allah anasema wanakatikiwa. Kadiri ile damu itakavyokuwa inamwagika ndivyo wabaya wako watakavyokuwa na wao wanasambaratika mmoja baada ya mwingine. Tutamwambia Mwenyezi Mungu sikio, ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize, wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Siku hiyo Waislamu itakuwa kun fayakun. Zoezi tunalianza mapema, na wale watu ambao wameshalipia sadaka zao wataingizwa. Hakikisha umeingizwa kwenye grupu maalum. Kwenye hilo grupu linaitwa Alwiqaya ABALQAASIM Fans. Tayari tumeshatuma dua ya utangulizi ambayo watu wanatakiwa waisome wakati tunajiandaa kuingia kwenye wikaya. Kwa hivyo na siku ya kesho inshallah asubuhi, wale ambao kwamba mko mbali, tukio hili mtaliona live. Wakati tukiwa live tutasoma dua kwa pamoja. Kwa hiyo kesho tunaomba kuanzia saa 2, punguza kazi kidogo na majukumu, muombe bosi wako akupunguzie majukumu hapo ulipo, ili ukae online uangalie dua zinavyoendeshwa pamoja na mayatima, kwa sababu ya sadaka zenu mlizozitoa. Sadaka inaanza shilingi 10,000. 10,000 yako hii utatoa wewe, alafu utatumia majina yako matatu, yani jina lako wewe na majina ya watoto wako watatu. Yule ambaye kwamba utapenda ashiriki katika dua siku ya wikaya, utatumia majina yake, halafu tutaweza kumuingiza katika grupu maalum. Hapo tutakupa namba ya ushiriki, watakaokuja watashiriki kupitia namba hiyo. Namba ya kutumia sadaka yako kwa uliye mbali Ni 0711 78 13 28. Na ukitaka kujua taarifa yoyote inayohusiana na wikaya, basi piga namba hiyo 0711 78 13 28. Tuma message kwa njia ya WhatsApp ama tuma message kwa njia ya kawaida au mpigie, utapata taarifa zote za kuhusiana na dua ya wikaya. Insha Allahu Taala tunawaalika wote katika dua kubwa, dua adhim, dua ya aina yake, lakini tulie pamoja na mayatima, tufurahi na wao pia, sio tushirikiane nao katika huzuni zao, tushirikiane nao katika furaha zao. Nani atakayewapa furaha watoto hawa kama sio sisi? Ndugu zanguni, kuondokewa kwa wazazi wao hawakupenda, watoto wanatamani wazazi wao wangekuwepo, basi mimi na wewe tuweke furaha kwao. Ukiliona hili halina maana, acha, lakini ujue iko siku Allah atafanya jambo kwa ajili yako. Wallahi hakuna aliyemfurahisha yatima Allah akamwacha patupu bila kumfurahisha. Kama unahitaji furaha ya kweli, furahisha wenzako, furaha yako ipo katika furaha za watu wasiojiweza. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik ya kuweza kuhudumia mayatima hawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufik ya kuweza kutoa sadaka zetu kwa ajili ya kuwapatia mayatima. Mayatima hawa iende ikawasaidie katika mambo mbalimbali. Ni kesho inshallah, siku ya Alhamisi, majira ya saa 2 kamili asubuhi, tukutane Maji Matitu kwa anayeweza. Lakini hii sio dua ya wikaya. Dua ya kesho ni dua ya kusoma pamoja na mayatima ya maandalizi kuelekea katika dua ya wikaya. Naitwa ABALQAASIM, namba yangu ya simu 0713 20 50 10. Namba ya kutumia sadaka yako ni 0711 78 13 28. Majina yatatoka Ali Chande. Asanteni nyinyi ambao tayari mmeshatabaruku. Wallahi sio kwamba sisi tunatakiwa tuwashukuru, bali nyinyi wenyewe mnatakiwa mshukuru Mungu kwa kuwawezesha. Nataka niwaambie kuna watu hawatoi sadaka zao kwa sababu Mungu hajataka, lakini wewe Mungu kakuwezesha, akakufanya moyo wako mwepesi. Wallahi hatustahili kukushukuru wewe, bali tunastahili kumshukuru Allah kwa kukuwezesha. Lakini man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Kama ushukuru watu huwezi kumshukuru Allah. Allah awabariki na awafungulie shughuli zenu na kazi zenu na mitihani awaondolee na maadui zenu awaangamize. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.